Kuondoka Dar es Salaam Tanzania kwenda kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kwenda kuwafuata timu ya ambao wanajiita hivyo ni Mashujaa FC, wakijiita wazee wa mapigo na mwendo. Ni katika mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo mechi hii inachezeka tarehe 3 siku ya Jumamosi mwezi wa pili mwaka 2024. Baadhi ya nyota wa kikosi cha Simba Sports Club wengi wakiweza kuwasili kambini wakitoka katika majukumu yao ya timu za taifa, lakini mpaka hivi sasa mchezaji pekee ambaye amebaki akitumikia timu yake ya taifa katika michuano hiyo kwenda hatua robo fainali mara baada ya hatua 16 bora kuweza kutamatika ni mchezaji kutoka timu ya taifa ya DRC Congo. Huyu ni beki huko Congo, wao wanamuita Varane. Huyu ni Henock Inonga Baka ambaye timu yake ndio imeweza kufanikiwa kwenda hatua robo fainali katika michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo imeweza kufanyika mwanzoni mwa mwaka 2024. Baadhi ya nyota mbalimbali wameweza kusafiri leo, full kikosi cha Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club wachezaji wote, lakini kumeweza kuzuka sintofahamu mara baada ya kiungo huyu Mzambia ni Clatous Chota Chama ambaye yeye wakati kikosi kiondoka Dar es Salaam Tanzania kule katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport hakuweza kuonekana ama hakuwepo katika msafara huo, lakini Simba inavyojulikana imeondoka asubuhi ikienda Kigoma kuifuata Mashujaa FC, lakini katika safari hiyo kiungo Clatous Chota Chama aliweza kukosekana, lakini taarifa zikiweza kuzuka mbalimbali katika watu wakiweza kuongea kwa kusema kwamba Chama tayari ameweza kutoa nchini Tanzania, huku alitarajiwa kusafiri wakati wote kuanzia kesho kuungana na wenzake, lakini yeye kocha mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wengi wakimuita General BENCHIKHA, yeye wakati wanaondoka aliweza kuuliza swali la kuhusiana na Clatous Chota Chama, ambapo hapa aliweza kujibu kusema kwamba Chama ikawa ni kama alikuwa akishangaa, lakini bado hajajiunga na timu. Aliweza kujibu hivyo, lakini akasema hawa ndio wachezaji ambao tunaondoka nao kwenda kucheza mechi mbili ngumu za ugenini. Lakini yeye BENCHIKHA alisema kwamba hawa ndio wachezaji ambao tunaondoka nao kwenda kucheza mechi mbili ngumu za ugenini, lakini aliendelea kwa kuongeza kwa kusema kwamba hizi ni mechi zilizo karibu sana, nimewaambia wachezaji wajiandae kiakili, hatujajua tunakwenda kukutana na viwanja vyenye ubora wa aina gani, lakini tunatakiwa kwenda kupambana na mazingira yoyote tutakayo kukutana nayo huko, amesema BENCHIKHA. Lakini kwa hiyo hivi sasa kuhusiana na ishu zima kwamba Clatous Chota Chama kujiunga ama atajiunga na timu hiyo, yeye BENCHIKHA ndio majibu yake hayo, ambapo kikosi kilikuwa kikiondoka leo asubuhi Dar es Salaam Tanzania kwenda kule mkoani Kigoma kuweza kuwafuata timu ya Mashujaa FC, ambapo mechi hii inapigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Ni siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024. Mimi Official Moto Msanuaji, nenda kule Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kama Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Je, hatima ya Clatous Chota Chama atajiunga na kikosi cha wenzake ama wachezaji wenzake kule mkoani Kigoma? Ni hapo mpaka taarifa itakapotolewa rasmi ama itakapokuwa official. Hizi tu ni baadhi ya mitazamo mbalimbali watu waeleza kuzungumza, lakini kocha General BENCHIKHA ameweza kujibu vilivyo kama nilivyokusomea mtazamaji wa Mashishu TV.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.